Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe ndoto nne ambazo Mungu atakupandisha kama tai. Mungu atakupandisha kama tai. Watu wengi hapa duniani tunahitaji tupige hatua, tufike mbali, tuwe watu wakuu, tuwe bilionea, lakini hatujui ishara, miujiza na maajabu ambayo Mungu anaweza yazungumze na sisi kupitia ndoto, lakini tupuuze au tusijue. Nataka nikuulize kitu. Kwa nini kila unapoota ndoto mbaya, labda unaongea na maiti au unaongea na vitu au unakimbizwa au unaibiwa, mambo yako yanaanza kuharibika? Na je, kwa nini usiamini kwamba unapoona mambo mazuri basi Mungu anataka kukubariki? Ila nini kinaendelea? Unawaza au unaota mambo mabaya yanatokea kwa sababu yule aliyepanga mambo mabaya yatokee kwako kuna sadaka anatoa. Hicho kitu lazima ukijue. Kuna mambo, kuna usiriasi anauweka. Lakini watu wengi tunapoota mambo mabaya yakitokea huwa tunachukulia simple, na muda mwingine hatuko tayari kuomba, na muda mwingine hatuko tayari kucancel kwa kuweka sadaka. Lakini tunapoota mambo mazuri hayatokei kwa sababu chochote kile kizuri ili Mungu akupatie, tunahitaji tuchukue pati sisi ya kuomba, kushukuru, lakini pia na kutoa sadaka. Mfano, nataka nikuambie mfano mzuri. Suleiman alipoota kwamba amepewa hekima na maarifa kwenye ndoto, alivyoamka tu akaenda akatoa sadaka. Hii ina maana gani? Sadaka ni aina ya shukurani. Sadaka inaweza isiwe pesa, lakini sadaka inaweza iwe kujitoa kwako na kumshukuru Mungu na kuwa tayari kuamini kwamba sasa nijitese kwa ajili ya kitu fulani, nipambane kwa ajili ya kitu fulani. Sasa unapoota ndoto hizi nne, mimi nataka usichukulie serious, zichukulie serious kwa sababu zina maana kubwa ya kukupandisha. Ina maana Mungu ameshainua kipawa chako, amesha kuona wewe ni mtu bora na utakayefika mbali, na maana adui ameanza kushindwa kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, unapoota unapaa angani kama ndege. Ulishawahi kuona aidha ni maadui au ni watu fulani fulani au mdudu fulani fulani au mnyama fulani fulani alitaka kukuumiza au kukukamata au alikuwa anataka kukudhuru, au watu fulani walikuwa wanakukimbiza wanataka kukudhuru, ukajikuta umepaa angani na umepaa angani sana. Hii ni ishara ya nini? Kupaa angani ni ishara ya kuinuliwa, ni ishara ya kufunguliwa malango, ishara ya kusaidiwa na Roho Mtakatifu na malaika wa Bwana ili uweze kumshinda adui, lakini pia kupata neema na kibali mbele ya Mungu. Ndoto ya pili, unapoota unapanda mlima au ukuta kwa speed. Ulishawahi kuona unapanda mlima au ukuta kwa speed na unafika juu kabisa, au unapanda ngazi kwa speed na unafika pale ulipokuwa unataka kufika, hususan kileleni? Hiyo ni ishara ya kuinuliwa, ishara ya kufika mbali, ishara ya kubarikiwa, ishara ya kupata neema, ishara ya kuwa na kibali zaidi. Ina maana Roho wa Mungu yuko ndani yako, anayetaka kukuokoa na kukufanikisha. Lakini ndoto ya tatu, unapoota unaendesha gari jeupe kubwa. Kitu cheupe huwa ni ishara ya utakatifu, ishara ya baraka, ishara ya neema na ishara ya utukufu wa Mungu. Ni ishara ya kwamba umetoka kwenye giza, sasa upo kwenye nuru. Kwa hiyo unapoota gari kubwa, gari kubwa, gari huwa ni ishara ya mwelekeo, malengo, maono, hatima na mwelekeo wa maisha yako. Kwa hiyo unapoota upo kwenye gari kubwa unaendesha, ina maana umeshikilia usukani wa hatima. Ina maana hakuna adui anayelenga kukuharibia, kwa sababu yuko Mungu, yupo Roho Mtakatifu anakuandama. Ndoto ya nne, unapoota upo rubani kwenye ndege. Kuendesha ndege ni ishara ya kupanda juu, kupanda thamani, kupanda viwango na kupata fursa kubwa kwenye maisha. Lakini pia ni ishara ya Roho Mtakatifu, ishara ya nguvu ya miujiza zaidi ambayo inalenga kukuepusha na mabaya na mafatilizi ya hapa duniani. Lakini ndoto ya tano, unapoota Unaongea na rais au mtumishi mkubwa wa Mungu au mtumishi mkubwa serikalini au hata mwimbaji mkubwa, hata mwanasiasa mkubwa. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu amekupandisha viwango na nyota ya maisha yako iko kwenye level zile. Kumbuka zile ndoto unazoziota, watu unaokutana nao kwenye ndoto ndo level ya nyota yako kwenye maisha. Sasa nyota yako inaweza iwe kubwa, lakini kumbe adui aichange, aibadilishe, akuibie, akubadilishie, akupe nyota ya punda, lakini anchukue nyota ya mafanikio makubwa hapa duniani. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Ndio maana unashangaa ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12. Yesu alipozaliwa tu, mamajusi kutoka mashariki waliona nyota yake hadi wakamletea uvumba, manemane tu na dhahabu. Kwa hiyo kuna watu kwenye maisha unaweza ujikute una nyota kubwa ambayo inaweza iwavute watu kutoka mbali, lakini kwa sababu ya adui aliweza kuibatilisha na kuharibu maisha yako. Kwa unapoona unaona watu wakubwa, ina maana Mungu amekuumba, amekupa nyota kubwa ya kuvutia watu wakubwa na watu muhimu kwenye maisha. Unapokuwa umeota ndoto hizi, chukua hatua ya imani, chukua hatua, omba, mshukuru Mungu, mwambie Mungu, naamini umeongea na mimi, naamini leo nitapokea haya, naamini leo nimetengenezewa marango, naamini leo. Kama una sadaka kokote tu kule unakosalia, una uwezo wa kuitoa kwa ajili ya ile ndoto, ili Mungu akubariki zaidi. Ina maana kwenye safari yako ya maisha lazima uwe tayari kupigania hatima yako isiweze kuharibiwa. Leo ukigundua siri hii, na kupa uhakika Mungu ataanza kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.